Tajiri yangu, habari za wakati huu hapa. Dalali wako mwaminifu kutoka mkoa wa Morogoro. Mapambano bado yanaendelea bila kuchoka, bila kukata tamaa. Nyumba kali, bei simple, 200,000 kwa mwezi, Morogoro mjini, maeneo ya Kiegea A. Kuna baadhi ya mabosi wangu wengi walikuwa wanataka nyumba mitaa ya Mkundi Kiegea, kwa sababu wanajenga mitaa ya huko, hivyo ni vizuri wakae karibu na saiti zao. Sasa nikasema sasa kwa nini watu wapate shida? Sasa walikuwa wanahitaji nyumba hii hapa, wanajenga Kiegea A, Kiegea B, Kiegea kwa Rasi, Mkundi Sheli. Nyumba hii ina anzaga kabisa kuzoea mazingira nyumbani kwako, unafungasha vile vyako, unakaa hapa karibu na site yako. Unaanza kuzoea mazingira, watoto wanaanza kuzoea taratibu changamoto na uzuri wa huko. Mtu anaanza kujitupa kabisa kutembea kama dakika 10, dakika 10, ni kama dakika 20, dakika 20 mpaka kasehemu ya kupandia daladala. Wazoeshe mapema. Na wengi sana matajiri zangu ambao naona wanajenga mitaa hii au wanajenga site, waga na watafutia nyumba karibu na site zao. Nyumba hii hapa, stori na vitendo. Jiko hilo hapo, nyumba ya vyumba vitatu, kimoja master, sebule, dining, jiko, store, public toilet. 200,000 kwa mwezi, shilingi 200,000 kwa mwezi. Mkundi Kiegea. Jiko zuri la kisasa kama unavyolitazama. Unajenga Kiegea Mkundi. Nyumba hii hapa, njoo kabisa uzoee mazingira ya huku. Na ndo unakuwa na uchungu na eneo lako unalojenga. Kesi ukipita unaliona. Mimi nashinda kwenye linda wale wale wale. Nashinda pale pale. Kidogo tu unamaliza na unahamia. Hii tunampangisha mtu mwingine. 200,000 kwa mwezi, jiko zuri la kisasa. Nyumba hii ina maji, ina umeme wa sola, ina umeme wa TANESCO. Kodo hii imegawanyika. Kushoto ndo kuna vyumba vitatu. Mmoja mimi naona kuna milango minne, mmoja ule mbili tatu hapo. Alafu hapa kuna public toilet. Ngoja sasa hapa vyumbani kwa watu sitoingia. Huyu nilimpangisha nyumba yake ishaisha, anaondoka. Kasema Bonge, hebu njoo chukue tena video. Na huyu nyumba watu katunza jamani. Yaani huyu ana sifa zote za kukaa katika nyumba yake. Nyumba zote imetunzwa. Amekaa nyumba kama ya kwake. Kuna watu wengine hapa tungeshatafuta mafundi rangi. Bandika bandika picha za mwaka juzi huko. Haya, dining yetu nzuri ya kisasa hiyo hapo. Shilingi 200,000 kwa mwezi. Unaokoa gharama za kuishi sehemu ambayo utapata shida kuja site. Najua wateja wangu wengi ni muuza viwanja Mkundi, Kiegea A, Kiegea B. Na walikuwa wananipigia, sitaweza kuwakumbuka wote. Ukiona video imepostiwa kama hivi, unanipigia simu, Bonge, huyu mtu nyumba yake ndio inamaliziwa, imeshakwisha, ana haki ya kuhamia nyumbani kwake. Hii nyumba itakuwa wazi. Nimekuchukulia video hii ili uone ukubwa wa baadhi ya maeneo, ila ina vyumba vikubwa, dining kubwa, sebule kubwa kama ulivyokwisha iona, jiko zuri, public toilet ndio hiyo. Una mita yako ya umeme mwenyewe na mita yako ya maji. Nje ina banda la kufugia. Kama wewe hujazoea kufuga, ukishahamia kwako lazima utafute kikwio cha kufuga. Unanunua kuku gani? Unanunua kuku vipi bwana wakati upo kwako? Ujinga, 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 wengine wanaacha mjini huko. Nyumba hii hapa 200,000 kwa mwezi. Wanataka nyumba Mkundi Kiegea, wafanyakazi hospitali ya wilaya. Mimi niwakaribishe tu waje kulipia nyumba hii hapa nzuri ya kisasa. Unaishi peke yako kwa shilingi 200,000, jumba la kifahari.